Alright, hujambo pote pale ulipo na karibu kwenye Vijimambo hii leo. Na kuna tabia moja chwara ambayo ningependa ninyoroshe ama tunyoroshe asubuhi ya leo kwenye Vijimambo. Tabia yenyewe ni ipi? Tabia moja tu chwara. Naam, kuna kisa kimoja kilitokea eneo lipi? Kilitokea katika eneo la kule Kaplong kule Sotik. Na kisa hiki ningependa tunyoroshe moja kwa moja. Naam, kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa akagonjeka. Na jamaa huyo alikosolewa vikali. Of course, kuna mmoja aligonjeka na alipogonjeka akaenda kalazwa hospitali na alikuwa amegonjeka vibaya mpaka anachungwa pale na mtoto wake, anatekea ya baba yake. Lakini kuna jamaa mwingine naye akatokea kule ambaye alikuwa anadai huyu mgonjwa deni na akaenda hospitalini kumdai pesa yake, anasema nilipe sasa hivi. Mpaka mtoto wake ako pale anaona akimgombanisha baba yake ambaye ni mgonjwa, anashindwa nini mbaya, dadi ni mgonjwa na huyu mtu anamgombanisha, kisa na maana ni deni. Najiuliza, si ungoje huyu mtu apone ndio ende kumdai ama huwa anakutoroka? Sielewi. Lakini kwa kudai mtu deni wakati mgonjwa unamaanisha nini? In short, ni kama kumaanisha kwamba najua utakufa na sitaki kufa na deni yangu, wewe nilipe kwanza alafu kufe. Yani ni kitu ambacho inaonekana kuwa very heartless, mtu ambaye huna moyo kabisa, huna utu. Ni tabia mbaya. Of course ni tabia chwara kuchukua deni la mtu na hujalipa, lakini pia kwenda kudai mtu deni akiwa amelazwa katika kitanda, ni mahali ako hali mbaya, hiyo ni tabia chwara. Kwako wewe, hata kama ni pesa zako ndio, lakini si ungoje tu apone, muombe hata apone basi, kama ni maombi utaomba, lakini kwenda kumdai na kupiga kelele, hata si kwa hospitali tu, mbele ya mtoto wake, that is too bad. Kwa hivyo kwako wewe ambao una tabia kama hiyo, achana nayo, muombe hata labda ungemtumia ka text ama ngoja apone. Hata wengine unapodai hivyo ndio utafanya age na ataaga na hata kulipa, ataenda na hiyo pesa yako. So please muombe tu apone, atakulipa, itakuwa vema. Lakini kwanza kwa mtu akiwa mgonjwa ni tabia chwara. VMM kwenye Vijimambo siku hii ya leo nasema achana na tabia chwara, maana ni tabia chwara kwenda kuharas mtu akulipe deni na ako katika kitanda amelazwa, ako hali mbaya. Hiyo ni ishara kwamba unasema wewe unaenda kufa, nilipe kwanza. Tabia chwara, tuwe na utu, au sio? VMM kipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo tunasema achana na tabia chwara. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click ya neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weke comment yako hapo chini, then click notification bell iko hapo chini. Kwa hivyo Mungu akutende wema, subscribe and bye bye.